Umefungulia TV yako, hii ni Dadaz ya EATV. Shukrani za dhati mwa, mwa, kwa wote.
Na mabusu siku hizi
Siku hizi natoa mabusu tu.
Amezidi
2020 ni mabusu tu, Najma, mabusu.
watasikia kizunguzungu.
Tunaelekea mwezi wa mapenzi, mwezi wa pili.
kwa kweli.
Kwa hiyo nimeanza mapema. Umeelewa eh? Kwa hiyo haya mabusu ni kwa mafanzi wote ambao mnatufuatilia kila siku. Yani kwa mfano siku ya Jumatatu tulikuwa na tatizo la ufundi, kwa hiyo kipindi hakikwenda hewani. Yani daha, nimepata message nyingi sana, kila nikigeuka huku nikigeuka huku, ni mbona mko hewani, mbona mko hewani, mbona mko hewani.
Kwani vipi?
Yani hiyo yote inaonyesha ni jinsi gani watu wanavyotupenda na jinsi gani watu wanafuatilia kipindi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Tunapokea mawaidha yote, maoni, kila kitu kuhusiana na kipindi, ila tu usiwe unakashfa, tumia lugha nzuri, tuelewane, lugha nzuri tu, alafu tuweze, kama unakosoa tumia lugha nzuri basi, kwa sababu ukitumia lugha mbovu hata mimi hayo maoni yako hata sitayasikiliza, kwa sababu unakuwa ushanivuruga tayari na lugha yako.
Kwa kweli
Sawa. Soft Plus hawa ni wadhamini wakubwa sana wa kipindi, na naongea na wazazi sasa hivi ambao wananiangalia, kama wana watoto ambao wamevunja ungo sasa hivi, wanunulieni Soft Plus, lakini super ile, sawa, ile kubwa ile super. Hem, nipe super niwaonyeshe. Hii normal.
supa ni hii hapa,
Hii regular. Hii ndo super hii. Wanunulieni hii basi watoto, kwa sababu hii ina ukubwa, yani hapa imeandikwa ina ukubwa wa milimita 340.
ni ndefu.
Yani sio milimita, Mungu wa mita 300.
Sio kwa milimita.
Milimita.
Hii wameandika 340 mm. Umeelewa eh?
Milimita.
Yeah, ni kama milimita.
Milimita.
Milimita 340.
Milimita ya.
Ehe, jamani, hesabu wengine tulipata F. Kwa hiyo kidogo kuna tatizo hapo, lakini ni zina urefu mkubwa zaidi ya pedi zingine zozote zile. Yani hii super ni kubwa kwamba unaweza ukampeleka mtoto shule akaenda shule akacheza. Na nawaambiaga kila siku watoto wetu siku hizi wanavunja ungo wadogo, kwa hiyo bado ana tendency za utoto toto, anacheza rede, anavuruga, anacheza kombolela, sijui anacheza vitu vyote, sijui kula mbakishe baba, anacheza kila kitu. Sasa wewe mzazi huku nyumbani unakuwa na wasiwasi kwamba huyu mtoto inakuwaje sasa hapa ameenda shule, yuko kwenye hedhi, bado mdogo, hajui jinsi gani ya kujilinda na kujihifadhi. Nunulie hii super, utakaa na amani kabisa kwa sababu itamlinda muda wote. Na piga simu namba sasa 0625 500 700 au 0743 200 500, na tunakuambia Soft Plus ni rafiki yako wa kweli kabisa. Okay, leo Alhamis tunaongelea mapenzi. Najma, niambie topic yetu ya pili tunasemaje kwenye haya mapenzi?
Ai, topic nayo
Boke leo.
Ndio maana nimekurushia.
nzito.
Mimi sitaki kabisa.
Unaweza kuwa na mahusiano na baba wa rafiki yako.
Mzazi tuseme, tuseme.
Baba yako mzazi ana rafiki yake. Si ndio? Baba wa rafiki yako.
Unaweza kuwa na mahusiano na mzazi.
Na mzazi wa rafiki yako.
Sio hata baba, yaani mzazi. Hapa tunaongea na wanaume na wanawake.
Ehe, na baba.
Yaani kama mimi nina rafiki yangu, baba yake. Inawezekana, inategemea tu. Wewe
Kizunguzungu.
Ehe.
Kizunguzungu.
Kizunguzungu kimewapata.
Kwa kweli.
Inategemea na inawezekana pia. Kwangu mimi inawezekana. Hayo mazingira yakoje? Huyo rafiki yangu niko naye vipi? Kimfano nina rafiki yangu ana baba yake na mama yake. Wao usiniangalie hivyo, ana baba yake na mama yake. Hiyo siwezi. Kwanza nitaweka heshima, wale ni kama wazazi wangu, sawa. Lakini sasa nina rafiki yangu, baba yake yupo tu, mkewe labda alishaga kufa huko, hana mke, yupo tu, na mimi nikienda pale naona mazingira, ananukia kama hivyo, ananukia harufu yake nzuri.
Ananukia kijana.
Umeona, akanitongoza mimi, nakataje sasa? Pengine nikawa mama sio rafiki tena, tunaenda kupima mambo mengine anafuata.
Mai utakuja uuliwe.
Kwa sababu mimi ni ulio na nani? Kwa sababu mimi ni mwanamke, si ndivyo?
Endelea baba.
Ehe, na
Yeye ni mwanaume, hajanizaa. Sio babangu mzazi, ni baba tu wa rafiki yangu, na nimeshaona hana mke, mimi naenda kukava ile nafasi nikamfariji.
Ndiyo maana. Najma.
Sasa
Mimi jamani siwezi. Siwezi.
huwezi unaongea tu au huwezi huwezi.
Nimesha kufanya ni rafiki yangu. Yani that means wewe ni familia yangu, baba yako ni baba yangu, baba yangu ni baba yako. Yeye kama anaweza rafiki yangu kufanya hivyo kwa baba yangu, kwa mzazi wangu, Fanya tu kama unaona ni sawa, ila mimi kwa kweli, kwanza mimi mwenyewe sitaweza. Kwanza nianze na point ya kwamba sitakubali rafiki yangu kuwa na mahusiano na baba yangu au mjomba wangu.
Kama mama yako hayupo, kwa nini usimwache mwanamke mwenzako akashika nafasi ya mama?
Mama yangu hayupo kaenda wapi? Hata kama wanatengana wamekaa mbali, wewe ni rafiki yangu, yule ni baba yako tu.
Rafiki yako umezaliwa naye.
Hata kama mmepishana na baba yangu miaka 3 au 2, ni baba yangu. Kwa hiyo umeshakubali kuwa rafiki yangu, na wewe ni mtoto kama mimi, lazima umtii yule ni baba yangu. Na mimi vile vile mzazi wako, kwanza nitaliona linadanganya toto. Alafu sasa nikija kukwambia ni babako, huwezi kukubali au huwezi kuamini kwamba babako ananitaka. Ila mimi siwezi kuwa na mahusiano na babako hata kama ni ana hela na ananukia kiasi gani. Siwezi kuwa na baba yako.
Sasa basi sawa, mimi nimependa leo kwamba yani kila mtu ana maoni yake
Ndio anataka akuoe sasa akufanye mke.
No.
tofauti na kila mtu ametoa perspective yake. Mimi nimependa, lakini tulienda, kabla sijaja kuambia ya kwangu, tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu kuhusiana na unaweza kutembea na mzazi wa rafiki yako, na hiki ndio ambacho walisema.
Kiukweli kuhusu swala la mahusiano na mzazi wa rafiki yangu itakuwa ngumu sana, kwa sababu namchukulia kama babangu. Siwezi. Yule ni kama babangu, nitawezaje kuwa na yani mtu ambaye rafiki yangu anamuita baba? Ni kama babangu tu.
Kwa wasichana wa sasa hivi sawa, wanaweza wakafanya hivyo, lakini mimi siwezi kufanya. Pia wazazi wa sasa hivi nao hawako sawa, yaani hata akiona mtu rafiki wa mwanae, yeye atamwekea ukaribu fulani hivi. Kwa hiyo ukishaona hali hiyo, lazima ujiepushe na ule mzazi, uwe karibu na rafiki yako.
Siwezi nikatembea naye kwa sababu yani yule namchukulia kama na mimi pia mzazi wangu. Kwa hiyo siwezi nikatembea naye.
Alright, watu wana maoni tofauti tofauti. Unajua kila mtu na ya kwake.
Maoni ni mengi.
Lakini naomba niwaambie, mi naweza.
Hey.
Mi naweza, inategemea. Listen, listen, mi naweza. Kama baba yako, wewe ni rafiki yangu. Baba yako ana umri kati ya miaka, kwa sababu sisi we're grown grown. Sasa we're grown, maana yake kwamba baba yako rafiki zangu baba zao wana miaka kuanzia miaka 50 na kwenda juu, si ndio? Baba yako kama ana miaka kuanzia let's say labda 45 mpaka kwenda, kwa sababu mimi sina rafiki ambaye ana baba ana chini ya miaka 40, sina. So na maana kwamba na marafiki ambao wana baba ambao wameanza kuanzia miaka 45 kwenda mbele. So kama una baba yako ana miaka kuanzia miaka 45 mpaka 55 na yuko single baba yako, kwa sababu mimi that's my limit. Limit yangu ya kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ni miaka 55. Yaani nahisi kama hapo yani hata tunaweza tukaongea lugha tukaelewana.
Mkaelewana.
Umeelewa? Yani zaidi ya hapo siwezi. Yani hapo yani tume stretch, yani huyo ndo mimi namuona unajua 55. Na uzuri ni kwamba sasa hivi 55 year olds wanaonekana yani wako vizuri tu.
Bado wako vizuri.
So kama babako ana umri kati ya miaka 45 na 55 yuko single.
Afu akakutaka.
Anavutia, anavutia,
Ananukia.
Ananukia.
anavutia, hana kitambi. Maana mimi kitambi, mimi hivyo vigezo.
Hivyo vigezo sasa.
Kitambi mimi kwangu.
Stepmother una tabu.
Mimi kitambi kwangu mimi hapana, siwezi. Hana kitambi babako, anavutia babako, anajitake care vizuri, babako baba kijana.
Eti.
Umeelewa Najma? Ana yuko around hapo yuko single babako.
Asante Bwana Yesu, babangu ni mtu mzima na ana kitambi. Babangu yuko single.
Sasa kwa nini unapungua? Huwezi kujua, labda Mungu ndo kanipangia huyo.
Eti hapo sasa.
Unajua Najma, wakati rafiki yangu itabidi tu aelewe, kama hataki basi.
Okay, rafiki yako hiyo situation inaendaje?
Mimi mama tayari tutoke kwenye urafiki tuje kwa wazazi. Mimi mzazi wako.
Yaani kama wewe ni rafiki yangu Najma, kama wewe ni rafiki yangu
Hamuwezi kupatana jamani. Hivi hata movie nyinyi hamwangaliaji?
Hizo movie.
kweli, tunapendana, tumeshibana, tutaelewana tu. Utataka niwe na furaha.
Kweli.
Kama mimi baba yako ndo ananipa furaha, nimemkubali, nimemfeel babako, ananipa furaha. Sasa wewe unataka nini? Wewe niache tu mimi nakuwa stepmother, from rafiki to stepmother basi.
Kweli.
Maisha yanaendelea.
Kwa sababu ukiangalia wewe sio babako mzazi, na yule rafiki sio ngoja, na yule rafiki sio dadako wa tumbo moja, ni urafiki tu
Wewe ni baba.
Asante.
mmekutana. Kwa afu na baba yuko single anahitaji faraja.
Mae rafiki yako mmekuwa wote, mmeshiba wote, wewe ukatembea na baba yake.
Ngoja, hakuna cha kushiba, yani kama mimi Boke nasema tu njoo mama umfariji baba yangu.
Tunaunganisha sasa undugu.
No, wewe mwacheni ujinga nyie, undugu upi,
Sasa udugu ndo unakuwa
Undugu ndo
undugu upi, undugu upi?
hapo sasa.
unaunganika sasa, kutoka marafiki tunakuwa mandugu. Yaani kutoka marafiki mimi nakuwa mamako mdogo.
Ehe. Sasa je, mamake wewe?
Mama yake nani nyie? Bado sikiza ndugu yangu, babangu ana kitambi, babangu ni mtu mzima miaka 60 huko, haipo hiyo babu.
Sasa hiyo ndo mfano.
Huyo baba yako, mimi nimetoa mfano kama babako.
Baadaye ufurahi kwamba baba anapata mtu wa kumliwaza.
Alafu ni rafiki yangu namjua tabia zake vizuri kuliko baba angeenda kule mbali kamchukua huyu naye mjua wow, si ndivyo? Mimi naenda mwenzangu, hamna cha ubaba hajanizaa.
Mimi ni big no. Na kwanza nikijua rafiki yangu unakuwa na vitu vya ajabu. Jamani, jamani, hata kwetu uji uji.
Sasa wewe sasa ndo
Kwa sababu mama yupo.
Mama yangu yupo.
subiri, subiri. Hawa ndo wale ambao maanake mimi nitakuvuruga wewe na wewe utavurugana na babako. Babako ndo tayari kashakufa, kashaoza.
Kwa kweli hapo
Unajua mapenzi.
Kashaoza.
kuvurugana lazima iwepo.
Unajua mapenzi. Kwa hiyo wewe bora tu ukubali.
Tutavurugana, lakini nitamwambia baba, kwa nini ukatembea na msichana ambaye ni umri wangu? Yaani kwa mfano baba yako tumepishana miaka miwili mitatu, sababu friends wako wengi ukikuta, yani sio watu ambao mmepishana sana, kwa hiyo mnakuta labda miaka mitatu miwili mmoja hapo.
Yes.
Na wewe wapo wanaume huko nje wanaotembea nao karibia umri wa babako.
Age, wewe
Sasa
Dada, una uhakika?
mapenzi hayachagui umri.
kabisa kwanza
Unampenda mtu yoyote, unampenda mtu mdogo, unampenda mtu mkubwa, hayachagui umri mapenzi.
Mimi mwenzangu nachagua umri kitu gani? Ni mimi nipite miaka yani mimi kama nina miaka 20 na tuwe kwenye 20 na hapo 29 30 hapo gonga.
Wewe Najma, subiri.
40 ili iweje?
Subiri nakwambia, muache huyu.
50 si baba wa mtu huyo.
Muache huyu, muache. Wewe ndio utakuja kuolewa na kibabu hata kibabu hata
kabisa.
Shindwa kwa jina la Yesu mimi.
kielewi.
Kipindi kipo, siku ya harusi yake tunamwekea aone.
My bae, my bae, my huggy.
Subiri.
Nini?
Anakuja Aliko Dangote.
Acheni ujinga nyinyi.
Unaona? Unaona? Mimi nakwambia Najma, wewe utaolewa na kibabu.
Unaongea tu Najma.
Sisi tunakuja pale.
Niolewe kwa sababu nakataa nafuta neno kwa jina la Yesu. Mimi my husband is a man.
Mimi na Mai tunakuja pale tunasema tuna zawadi ya bibi harusi.
Yeye vijana.
Tunaweka kipindi.
Tunaweka pale tunasema jamani kidang inakuja pale. Mimi pale ndo na kibabu chako nakwambia kiko pale vizuri, kimevaa suti, kiko vizuri kibabu,
Kina hela kama zote. Kina hela bala.
Alafu para kona
kiupara kimenyoa, kiupara kibabu kiko vizuri.
Boke too much kiba.
Tunaweka pale taa Najma shoga yetu hapo. Sasa
Ulisemaje?
Naongea pale.
anawezekana kawa labda ameolewa na mchungaji, unajua Maanake si dada wa kanisa huyu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaolewa na mzee wa kanisa.
Mama mchungaji.
Mama mchungaji ndo kawa mama mchungaji sasa. Kaolewa pale.
No, my friends, msiwasikilize hawa. No, no, no.
Mungu ana shani zake.
Never say never. Usiseme no, hizi no sisi.
Oe.
Uzuri ni kwamba kipindi kinaenda YouTube kitaishi maisha yote.
Hii soga iisha.
Na sio tu wewe nakwambia, sio tu sisi tutakuja kuletea zawadi pale. Utajuta Najma siku utakayoolewa.
Unaolewa na kibabu, unakuta kibabu kinakujali, kila unachotaka kinakupa, unachotaka njoo tu kwetu ujitambulishe.
Basi jamani, msiniconvince hivyo mae. Kila mtu ametoa suggestion yake.
Alafu wababu wana mapenzi hao.
Unaolewa sana na wanaganda kaa ruba, babu akikuganda hivi.
Bwana, bwana, sikiliza hawa watoto wako.
Najma, babu akikuganda hivi ukumbuke.
Mai, wewe una tatizo leo wewe.
Babu, usicheze, babu anakulea mpaka unasahau kama ni babu, unaona tena baby wa miaka 20.
Afya mwachie nani urithi? Ujana wake alikula nani aje kula uzee na nani?
Ujana wake.
Asinichoshe.
Chezea vijana wanaonga, vijana wanaonga.
Wewe ujana wake alikula na nani?
Kakuonga sana simu ya kitoto.
Ujana wake alikula na nani? Aje kula uzee na mimi? Afya anachemia urithi.
Wewe unapenda hela utalii.
Nianze kugombana na ndugu zake inahusu. Napenda hela nitatengeneza peke yangu, nitatengeneza na mwanaume wangu ambaye kijana mwenzangu. Tena nyinyi ambu msinivurugie mimi.
Hapo tayari ushaumizwa, umeumizwa, umewatoka hao wa umri wako wamesha kuvuruga
Umeona? Hivyo nawajua vijana.
Wewe sio wanaume wote wanaumiza, wapo ambao wanajua.
sana, yani sana sana. Of course yes, wamesha kuvuruga hapo, yani wewe ndio kibabu kimetokea ti kibabu.
Hivi nyie
Kujali chenyewe.
Kibabu kiko vizuri.
Aliko Dangote nitamfikiria.
Kwanza kibabu kinakupiga na Vanguard moja hivi, mtulie hapo na hiyo Vanguard.
Aliko.
Kibabu Najma.
Hebu sikizeni, msitoe mfano wa kibabu chochote zaidi ya Aliko Dangote.
Eti kibabu.
Msitoe mfano wa kibabu chochote zaidi ya Aliko.
Vipo zaidi ya huyo.
Aliko sio mbabu, Aliko ana kama inakataa afu inakuja hivi.
Sio mbabu. Miaka 60 sio mbabu.
Ana ubabu wote, we ana ubabu
Anaenda miaka 60 sio mbabu.
Na wewe umesema miaka 40, kuanzia miaka 40
yule.
Ni babu eti.
umtaki, ni babu. Sasa iweje huyo?
Hebu imagine. Na kati sasa hivi mtu mwenye miaka 40 ni kama mtu ana miaka 30. Hivi unajua watu siku hizi wana age backwards, eh? Our age, yani watu wengi wana age backwards.
Yaani
Yani wa miaka inaona unaona mbona kila siku yuko hivi.
afu ukikutana na wanaume siku hizi wanakuuliza unahisi mimi na umri gani? Ukimwangalia kama una 30 hivi. 30? Mimi na 50.
Watu hawataki uzee, wanachangamsha miili yao, wafanya mazoezi.
Basi tuache masuala hayo, lakini tulikuwa tunakuuliza unaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na baba wa rafiki yako, mzazi wa rafiki yako. Anaweza kawa baba au anaweza kawa mama. Ni wewe tu. Kwa mkaka tunakuuliza kama unaweza kuwa na mahusiano na mama wa rafiki yako. Kwa mdada tunauliza kama unaweza kuwa na mahusiano na Baba wa rafiki yako? Tuambie basi kupitia facebook.com/eatv.tv, akaunti ya Instagram ni @dadastvshow. Drop pale comment yako utuambie. Lakini kabla hatujaenda mapumziko, nataka nikupe mchongo mmoja mzuri sana kwa wale ambao wanapenda kujenga. Unajua kuna watu wanapenda kujenga, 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 lakini I think kila mtu by now anatakiwa awe na at least na kiplot, kiwanja. Unajua invest, invest.
Yeah.
Kiwanja hakiishi value, kila siku kinaongezeka value. Unajua kuna vitu ambavyo vinapungua value, lakini kuna vitu ambavyo kila siku vinaongezeka value, vinaongezeka value. Kwa hiyo kuwa na kiwanja, hiyo ni investment ya juu sana, kwa sababu kila siku utakuwa una kitu ambacho kinaweza kinakupa kipato. Kiwanja unaweza ukachukulia loan, kiwanja unaweza ukaweka dhamana, yani unaweza kuweka dhamana ukafanya vitu vingi sana just kwa kuwa na kiwanja. Sasa huu mwaka mpya ndio umeanza, alafu Suyutwi Link au wanaitwa Suyutwi Link Tanzania wanakuletea ofa ya viwanja kwa bei nafuu zinazoendana na hali ya Mtanzania wa kawaida kabisa. Sawa? Viwanja vinapatikana eneo la Kisemvule ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, kutoka barabara kuu ya Kilwa, vikiwa na umbali wa kilomita 1 tu kutoka barabarani. Sawa? Vipo eneo la tambarare, alafu lisilo na mabonde, huku kukiwa na huduma zote muhimu kama vile maji na umeme. Sawa. Usafiri ni wa gari moja tu, sawa, mpaka mjini, wedha Kariakoo, Kivukoni, Tandika na kadhalika. Unapanda basi moja tu, sawa. Na jambo zuri ni kwamba maeneo yote yamepimwa na kila kiwanja kina maji. Kwa hiyo ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, unatumia maji ya bure. Umeona, huna haja kununua maji kuleta pale kwa ajili ya ujenzi wako.
Mambo marahisi.
Ehe, umeelewa? Mpaka ujenzi wako utakapokamilika. Sasa unaweza ukalipa kwa awamu mbili. Unaweza ukalipa awamu mbili, kiwanja cha kuanzia 1,300,000 tu chenye ukubwa wa futi 50 kwa 40. Unaelewa? Hii ofa iliyopo sasa ni kwamba kuna punguzo maalum kwa atakayechukua kiwanja zaidi ya kimoja. Sawa? Unaweza ukalipa mara mbili. Hii ni 1,300,000. Sawa? Sasa karibu wa kuzungusha hawa Suyutwi Link Tanzania. Suyutwi Link Tanzania wanakukaribisha, watakuzungusha na gari lao, hawana tatizo kabisa, ni gari yao utakuzungusha sehemu zote, hawana dalali wala hawana mtukati, ni moja kwa moja.
Hamna cha kutapeliwa yani.
Ati mtukati.
Kama segment yetu ya mtukati, wao hawana dalali wala hawana mtukati.
Yaani ni moja kwa moja.
Sawa, piga simu namba 0693 784910 au watembelee kurasa zao za Instagram ambao ni Suyuti Abu Hassan. Suyuti Abu Hassan, na Facebook ni Suyuti Abu Hassan. Ila piga hizo namba za simu ya 0693 784910. Na mapumziko, tunarudi na cheke